Ya hayati Magufuli, na kwa namna ya pekee nimeguswa sana na jambo hili ambalo mmeliazimisha siku hii ya leo, na tunapenda kushukuru sana Jimbo Kuu la Mwanza kwa jambo hili mlilolifanya. Mwenyezi Mungu awabariki. Nimesikiliza mahubiri kwa makini mpaka nikawa nasema sasa huyu padri mbona namfahamu hayati kuliko hata mimi ninavyomfahamu. Amemwelezea kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo na tulishazoea watu tukiwa hai, unajua ukiwa hai unapokuwa kiongozi, watu wanaweza wakaja wakasema mema yako ili wakitarajia wapate kitu fulani, lakini tunayemwongelea ni marehemu, hawatarajii kupata kitu chochote. Kwa hiyo tunaamini kuwa baraka za Mwenyezi Mungu zitakuwa juu yenu. Lakini jambo la pili, tunapenda kumshukuru Mungu kwa maisha ya hayati John Pombe Magufuli. Maisha yake yalikuwa ni zawadi kwetu, ni tunu tuliyokuwa tumetunukiwa, ambayo kwa kipindi alipokuwa hai tuliweza kuifurahia na kuishi naye. Kwa ambao sisi tumekuwa naye karibu, tulishuhudia maisha yake ya kiimani. Hapa baba alisema, lakini hayo ni maisha ambayo alikuwa anaonekana katika sura ya nje. Katika sura ya ndani, mimi nilianza kufanya naye kazi nikiwa na miaka miwili na nusu kazini. Niliajiriwa mwezi wa 6 mwaka 2005, mwezi wa kwanza 2008 akanichukua kama msaidizi wake. Kwa kipindi hicho mpaka mauti unamfika, basi nilikuwa naye. Tulikuwa tunapoanza safari ilikuwa ni kawaida yake tusali. Na tulipokuwa tukifika kule ambako tunaenda, basi tulikuwa tunamalizia kwa kumshukuru Mungu. Alikuwa akiondoka Chato, jambo alilokuwa akilifanya ilikuwa ni kwenda kumwaga mama yake na anasali. Hiyo ndio ilikuwa utamaduni wa maisha yake. Lakini saa nyingine kama binadamu tunakumbana na magumu. Ilikuwa ukienda hata kama umepata ugumu fulani, umefanya kitu fulani, kitu cha kwanza atakuuliza unasali. Alafu atakwambia sali sana. Jambo la mwisho anakuuliza unayo rozari. Hilo lilikuwa ni kawaida yake. Anakuambia unaamka usiku unasali. Maana kuna siku alikuwa anasema mwanangu, siku nyingine anakuita mdogo wangu, huwa unaamka usiku unasali. Kama huna rozari sema nikupatie. Ndivyo maisha ambayo tulikuwa tunaishi nayo. Lakini alikuwa ni muumini pale St. Peters. Siku za Jumapili tulikuwa tunashiriki naye ibada ya misa takatifu, na alikuwa akija alikuwa anakaa siti za nyuma, alikuwa hakai siti za mbele. Ule waziri hakuubeba. Alikuwa akija anakaa siti za nyuma kabisa kule, na alikuwa hakosi kanisani. Lakini pia hakubagua dini zingine, alizipenda dini zingine. Na si ajabu hata siku ya mwisho ya maisha yake tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021, kati ya viongozi wa dini aliyoomba kuwaona, aliomba kumuona na Mufti. Na ni jambo la baraka, Kardinali Pengo pamoja na Fadha Makubi walikuja wakampatia mpako wa wagonjwa, na baadaye Mufti alikuja akamfanyia dua ile siku ya mwisho. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli tunamshukuru Mungu. Lakini kutokubagua dini nyingine tunakushuhudia pia hata kwa maisha yake alivyokuwa. Alikuwa rafiki mkubwa wa Mufti na siku zote walikuwa kwenye simu. Lakini kwa ofisi yake ile private office aliwasisitiza wasaidizi wake waende hija. Na hapa tunaye mmoja hajaenda hija, alikuwa anasisitiza waende hija, Michuzi huyu hapa. Na kama asingefariki ile mwaka jana, Michuzi ungekuwa umeshaenda hija, kwa sababu alikuwa anamsisitiza kila siku, nenda hija. Kama una hela sema tukuchangie. Usitoe machozi ndugu yangu, ndio maisha. Pia tunaomba binadamu tukumbukane kwa mema. Hatujui saa wala siku ambayo tutaondoka. Unajua tunapokuwa hai hivi tunaona kuwa kifo kimeumbiwa waliotangulia. Na hiyo huwa ni kawaida yetu sisi binadamu. Unamuona labda kifo kimeumbiwa kwa Magufuli, hatujui sisi tunaondoka lini. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa maneno mengine, tujue kuwa hata na sisi ipo siku tutakufa.
Unatoa maneno haujui unalolisema na maana gani, unadhani utaishi maisha yote. Hakuna. Kifo kinakuja wakati wowote, kwa sababu hata ule mwaka jana sisi hatukujua kama tutampoteza Magufuli. Tujifunze kukumbukana kwa mema, tuheshimu yale mema yote ambayo kiongozi wetu aliyafanya. Yeye kama viongozi wengine hakupata fursa ya kustaafu, na labda angekuwa amestaafu amemaliza umri wake na muda wake, yale mambo mabaya anayoyasema alikuwa na uwezo wa kujitetea na kufafanua, lakini hakupata hiyo fursa. Hakupata fursa ya kujibu hoja mbalimbali. Mungu alimchukua kabla hajamaliza muda wake. Kwa hiyo naomba tuzidi tu kumkumbuka kwa mema na tuzidi kumwombea. Lakini kwa sisi wasaidizi wake, majuzi tulipokuwa pale Chato tuliulizana tunamkumbuka kwa lipi nje ya mazingira ya kazi. Tukaulizana tunamkumbuka kwa lipi. Na ile sasa tukaanza sisi wenyewe. Jambo moja tulilokuwa tunamkumbuka ambalo hata Fadhanima hapa amelizungumzia. Magufuli alikuwa hali chakula peke yake. Tulikuwa tukitoka safari, ule msafara wote anawaita. Saa nyingine hata mezani tulikuwa hatutoshi. Tunamvamia wote mezani, tunakula pamoja. Na mnapokuwa mnakula mezani basi mtataniana. Saa nyingine huwezi ukajua kama huyu aliyekaa pale ni rais. Atawatania na saa nyingine na nyie mnamtania, ndio iliyokuwa furaha yenyewe. Na siku kama alivyosema ile kuwa tumeharibu, maana kuna siku nyingine mnakuwa mmeharibu huko. Mlikuwa mmeharibu. Siku hiyo tulikuwa tukishashuka tu kwenye magari, kila mmoja anajifanya yuko busy. Mimi nakimbia mafaili, najifanya naenda ofisini, wakina Msigwa, wakina Michuzi wanajifanya naenda kutengeneza picha, sijui wengine wanajifanya. Kwa hiyo akifika pale mezani, mbona leo niko peke yangu? Sasa anaanza kuita mmoja mmoja, njooni fulani, nitie fulani. Mwingine atajifanya amefunga hata kama ni Jumapili. Yale ndo alikuwa maisha. Kwa sababu alikuwa hataki akae na jambo. Yeye umeharibu, lazima akueleze ukweli. Na akishamaliza kukueleza ukweli basi ameisha. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya John alipokuwa hai na tutazidi kumkumbuka. Lakini naomba tu ndugu waumini tuzidi kumwombea na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kazi ya urais ni ngumu. Tuzidi kumweka kwenye maombi na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Asanteni sana.
Asante sana ndugu Ngusa kwa maneno hayo umeyasema vizuri, na kama ulivyokuwa msaidizi wa karibu wa Mheshimiwa Rais marehemu, asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.